Naitwa Jackson Kanyerinyeri, ni mwenyekiti Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya Dodoma.
Okay.
Ndiyo.
Karibu sana ndani ya studio zetu za Elimu FM Radio, na niseme tu kwamba kipindi hiki kimekuwa ni mwendelezo. Tumekuwa tukitoa nafasi kwa baraza hili kutoa elimu kwa wananchi ya mada kadha wa kadha kuhusiana na baraza.
Ndiyo.
Sasa leo tunajifunza nini?
Leo mada ya leo itakuwa, kwa sababu mada iliyopita tuliangalia namna kesi inavyofunguliwa, inavyosikilizwa hadi hukumu inatolewa.
Okay.
Kwa hiyo leo tutaangalia ni haki gani wadaiwa wanazo baada ya baraza kuwa limetoa hukumu.
Okay.
Yes, kwa hiyo
Sasa hii wadau ni nini jamani? Kwanza mtaanzia hapo.
wadaiwa sisi ni Kiswahili kwa maana ni parties, yani ni wale wahusika wa kesi, wale wanaoshtakiana, wale mleta maombi pamoja na mjibu maombi, kwa hiyo tunaita wadaiwa, ambapo kwa Kiingereza tunasema ni parties.
Okay. Okay.
Ndio.
Sasa hao wadau ni wale ambao watu wahusika wa kesi wenyewe.
Wahusika wa kesi yenyewe, wanashtaki na anayemshtaki, anayeshtakiwa, kwa hiyo ndio tunaita wadaiwa.
Okay.
Sasa tunaangalia haki zao baada ya kuwa hukumu imetoka, maanake kuna mmoja atashindwa na mmoja atashinda.
Okay.
Sasa aliyeshindwa na haki gani na aliyeshinda na haki gani?
Okay.
Ndio tunachotaka kuangalia leo.
Okay. Haya, msikilizaji, utapata nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kupitia nambari ya simu ambayo ni 0760111888. Kwa kile ambacho utakisikiliza hapa, tuko na mtaalamu kutoka Baraza la Ardhi Wilaya na yuko kwa hapa kwa ajili ya kuweza kukupa elimu kwa kile ambacho amekizungumzia hapa, wadau wa haki za wadaiwa baada ya baraza kuwa limetoa hukumu yake kwamba yule ambaye ameshindwa nini anatakiwa kufanya na yule ambaye ameshinda, wote wana haki zao. Sasa kila mmoja atafahamu hapa kwamba ni nini ambacho anatakiwa kuzingatia, lakini tufahamu kwamba je, anayeshindwa kesi yeye ana haki gani?
Asante. Aliyeshindwa kesi, Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya sio mahakama ya mwisho. Aliyeshindwa kesi ana haki yake ya kukata rufaa. Kwa hiyo ana haki ya kukata rufaa Mahakama Kuu, na sheria imempa kutoka kwetu mpaka Mahakama Kuu ndani ya siku 45 au ameshaweza kukata rufaa.
Okay.
Lakini pia kukata rufaa huko ni haki ya kikatiba.
Okay.
Ukiangalia ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 na marekebisho yake inampa haki ya kukata rufaa. Kwa hiyo mtu ambaye hajaridhika na maamuzi ya Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ndani ya siku 45 ana haki ya kukata rufaa Mahakama Kuu.
Okay.
Ndio.
Na ni yapi mamlaka ya Mahakama Kuu inapopokea na kusikiliza hizo rufaa?
Asante ndugu mtangazaji. Mahakama Kuu inapopokea na kusikiza hizo rufaa inaweza ikakubaliana na maamuzi ya Baraza la Ardhi na Nyumba, inaweza ikabadilisha kwa maana ya kwamba aliyeshinda akaonekana ushahidi wake ukuwa mzuri, basi aliyeshinda hukumu ikatenguliwa.
Ndio.
Lakini pia Mahakama Kuu inaposikiliza rufaa ina mamlaka ya kusema kwamba kesi irudi ianze moja.
Okay.
Inawezekana kulikuwa na mapungufu, kwa hiyo Mahakama Kuu imeona kwamba hii kesi irudi ikaanze moja, kwa hiyo inaanza moja kusikilizwa. Lakini pia Mahakama Kuu inaweza ikawa ina mamlaka ya kurudisha kwamba hii kesi kuna ushahidi haujapokelewa, ikaiamuru Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya liende lichukue ushahidi wa ziada, alafu liandike hukumu, alafu liisome hiyo hukumu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mamlaka ya Mahakama Kuu. Na hapa kwenye kuanza upya ni pa kusisitiza sana, kwa sababu mtu anajua kwamba mimi nishashinda Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya. Kwa hiyo kesi inapoenda Mahakama Kuu, Mahakama Kuu ikasema ikaanze upya, changamoto nyingi tumeipata, mwananchi anasema mimi siwezi kuanza upya, mimi nishashinda. Kwa hiyo mimi siwezi tena kurudi upya. Lakini sasa haya ni maelekezo ya Mahakama Kuu, ambapo sisi mahakama ya chini hatuna namna nyingine zaidi ya kuyatekeleza.
Okay.
Ndio.
Ikitokea sasa mtu amechelewa kukata hii rufaa ndani ya muda wake ambao umepangwa kisheria, huwa hapa anatakiwa kuchukuliwa hatua gani?
Ni kweli sheria iliona mengi kwamba kuna mazingira mtu anaweza kuwa amechelewa kukata rufaa. Na mazingira sasa hapo sheria imemuelekeza kwamba ana haki ya kuomba kuongezewa muda. Kwa sababu kama nilivyosema hapo juu, muda wake uliowekwa kisheria ni siku 45.
Okay.
Sasa kama ni siku 45, maana yake akiwa amechelewa anatakiwa chini ya sheria ya ukomo inampa nafasi ya kuomba kuongezewa muda na Mahakama Kuu. Lakini unapoomba hiyo nafasi Mahakama Kuu lazima uwe na sababu za msingi.
Okay.
Na sababu zipo nyingi, lakini chache unaweza kusema inawezekana akasema nilikuwa naumwa, kwamba hukumu imetoka lakini baada ya hapo nikaumwa, au akapata ajali, au baada ya hapo kukawa amepata kesi ya jinai akafungwa. Kwa hiyo ule muda ambao yuko jela asingeweza kukata rufaa, ila akitoka akasema bado nina haki ya kupambania haki yangu au eneo langu, basi Mahakama Kuu akieleza hizo sababu na Mahakama Kuu ikaridhika kwamba hizi sababu ni za msingi zinamfanya mtu ashindwe kukata rufaa ndani ya muda uliowekwa kisheria, basi Mahakama Kuu itamruhusu kwamba kuruhusu na hivyo ukate rufaa nje ya muda.
Okay.
Yeah.
Na aliyeshinda huwa ana haki gani?
Aliyeshinda ana haki zake pia, kama ambavyo tumesema aliyeshindwa na haki, lakini pia hata aliyeshinda na haki.
Mm.
Aliyeshinda na haki ya kukaza hukumu.
Okay.
Ya, tunaposema kukaza hukumu, maana yake unakuja kukazia yale maamuzi ya Baraza la Ardhi na Nyumba kwamba mimi nimeshinda, kwa hiyo naomba nikabidhiwe eneo langu, au nimeshinda naomba lile eneo likabomolewe kama kulikuwa na nyumba, ili aweze kukabidhiwa kile ambacho anatakiwa kupata.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu aliyeshinda, na hapa mara nyingi tunatumia madalali pia, lakini pia tumekuwa tukitumia watendaji wa kata kutokana na gharama.
Mhm.
Unakuta kwa wananchi wengi anaweza kuwa gharama, uwezo wake ni wa chini.
Mm.
Kwa hiyo hapa tunatumia madalali, tunaita watendaji wa kata.
Okay.
Unajua mtendaji wa kata anakwenda kumkabidhi, lakini kuna mazingira mtendaji wa kata hawezi kutumika pale unapokuta ni kubomoa. Maana hapa inabidi pia polisi wahusike katika kusimamia ulinzi na usalama.
Mm.
Kwa hiyo haki za aliyeshinda, ana haki ya kukazia hukumu. Kukazia hukumu ni maombi, na hapa naomba kidogo nisisitize, kwa sababu mwananchi anaweza mara nyingi wanakuja na kuambia nimekuja kukazia hukumu, yani ni kana kwamba amekuja kuchukua.
Ndio. Mm.
Hapana, labda nitoe elimu kwamba kukazia hukumu ni maombi madogo ambayo inabidi uyalete na upande wa pili apate nafasi ya kuyajibu, ni kwa nini huyu bwana asikazie hukumu. Lakini yale maombi yanapokuja, upande wa pili anaweza akasema mimi nimeshakata rufaa Mahakama Kuu na nimeshaleta kusimamisha utekelezaji.
Okay.
Kwa hiyo baraza likipima litasema kweli, kwa sababu huyu amekata rufaa Mahakama Kuu na ameleta kusimamisha utekelezaji, tunasema stay of execution.
Mm.
Kwa hiyo mahakama inaona kwamba hapana, endapo tutaendelea kubomoa na akashinda kesi yake, tunakuwa hatujamtendea haki. Kwa hiyo baraza litasema huo utekelezaji usimame, tusubiri matokeo ya Mahakama Kuu.
Hapo umezungumzia suala la kwamba unaweza ukatumia madalali. Ni kwa jinsi gani unaweza kutumia madalali na ni madalali wa aina gani yani? Maana tukizungumzia madalali hapa, madalali kuna upana hapa.
Ni kweli mtangazaji, hapo nilikuwa nakushukuru kwa swali zuri sana.
Eh. Mm.
Madalali, kuna madalali ambao umewekwa wako wa madalali wa baraza, madalali wa mahakama ambao wanapatikana kwa utaratibu uliowekwa, ambao yule na orodha ipo kwamba huyu ni dalali wa baraza ambaye yuko ana sifa za kupewa hii kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kila dalali tutampa hiyo kazi. Kuna madalali ambao wapo wameomba, wamepita kwenye utaratibu unaotakiwa na orodha ipo.
Mm.
Kwa hiyo hao ndio ambao wanatakiwa kupewa kazi. Na madalali mara nyingi wanatumika sehemu ambapo tunaona inahitaji ubomoaji. Kwa hiyo itahitaji awe na labda kama ni katapira la kubomoa, lakini mwananchi pia anaweza akasema mimi sina uwezo wa dalali, ila nataka nikabidhiwe kiwanja changu chenye ambacho kiwanja changu ni labda ni ekari 2 tu eneo langu.
Mm.
Kwa hiyo pale mara nyingi tunatumia watendaji wa kata katika kusaidia mwananchi wa kawaida ili gharama, kwa sababu mtendaji wa kata obviously anakwenda kumkabidhi ni bure.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini dalali kuna gharama ambazo zimewekwa na wao madalali. Kwa hiyo mara nyingi madalali wanatumika pale ambapo tunaona kabisa hapa mtendaji wa kata hawezi kwenda kutafuta greda, katapila la kubomoa. Kwa mazingira kama hayo ndio tunatumia madalali.
Okay. Sasa uwepo huu wa madalali katika shughuli kama hizi, kuna wakati mwingine pia madalali wamekuwa ni sehemu ya chanzo cha migogoro, kwa sababu eneo lile lile anampeleka mteja, eneo lile lile analeta mteja mwingine pale pale, na ikiwa tayari ameshakula ile, maana kuna baadhi tunafahamu kabisa kwamba ili mpate dalali kuna ile anakuambia kupelekwa site sijui shilingi kadhaa, mtu kashatoa fedha yake pale kwa ajili ya dalali, kwamba ile eneo mimi nikushikie ili wewe toa kabisa ile dalali, kashatoa ile dalali, alafu dalali tena anakuja na analeta mtu mwingine pale, anamwambia na yeye tena toa hela ili eneo liko halina mtu. Sasa hii hamuoni kama inaleta shida?
Nashukuru sana. Kwanza niseme madalali tunaongelea hapa sio hawa wanauza viwanja, sio hawa.
Okay. Mm.
Hawa madalali wa mtaani kwamba anauza kiwanja ni kuisha 10,000, sio hawa.
Mm. Mm.
Hawa tunaongea madalali wa mahakama, kazi yao ni kusimamia utekelezaji wa hukumu iliyotolewa na Baraza la Ardhi na Nyumba.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hawa ni tofauti na hao madalali wengine wanaosha viwanja, ila hawa ni madalali wa mahakama, kazi yao ni kusimamia utekelezaji.
Mm.
Hauzi viwanja yeye, kwamba ikishatoka hukumu baraza ndio litasema dalali X au Y nenda kusimamie huyo mtu akabidhiwe eneo lake.
Okay.
Yes.
Na mtu anaweza kukata rufaa katika mazingira gani?
Nashukuru sana, swali zuri.
Kukata rufaa, katika mazingira ya kukata rufaa ni kwamba kwanza unaposema rufaa ni kwamba hajaridhika na maamuzi ya chini ya Baraza la Ardhi na Nyumba. Kwa hiyo unapokata rufaa unataja sababu. Sababu zinaweza zikawa akasema Baraza la Ardhi na Nyumba halikuwa na mamlaka ya kusikiliza mgogoro. Kwa mfano, tukija kwenye mamlaka hapo, sisi tunasikiliza mgogoro wa mali isiyohamishika, tukimaanisha mfano kiwanja ambayo thamani yake haizidi milioni 300.
Okay.
Haizidi milioni 300. Sasa kwa mfano, natoa mfano. Mtu amefungua kesi labda ya milioni 500, anasema eneo langu lina milioni 500, na baraza likapotoka likasikiliza hiyo kesi. Maana yake baraza halikuwa na mamlaka, mamlaka yake ilikuwa inaishia milioni 300. Kwa hiyo mtu akikata rufaa, maana yake moja ya sababu itakuwa kwamba baraza lilisikiliza kesi halikuwa na mamlaka. Lakini mazingira ya pili kama nilivyouliza ndugu mtangazaji, ni kwamba unakuta anasema kwamba aliyefungua kesi mfano hakuwa na mamlaka ya kushtaki. Mfano mzuri hapa ni kwamba tunajua marehemu anapofariki, mtu anapofariki, maana yake mali zake zinasimamiwa na msimamizi wa mirathi. Sasa unakuta mtu alifariki, alafu aliyekuja kufungua kesi sio msimamizi wa mirathi.
Okay.
Kwa hiyo endapo mahakama au baraza litasikiliza kesi hiyo, ikifika mwisho yule bwana upande wa pili ukashinda, yule bwana, moja ya sababu inaweza ikawa kwamba baraza lilisikiliza kesi dhidi ya mtu ambaye hakuwa na mamlaka ya kushtaki kwa sababu mali anayodai ni mali ya marehemu, kwa sababu tunajua mali ya marehemu inasimamiwa na msimamizi wa mirathi. Lakini sababu ya mwisho katika nyingi ni kwamba inawezekana akasema ushahidi wangu ulikuwa ni mzuri, lakini bado baraza likaona kwamba mimi sistahili kushinda. Sasa mahakama kuu itapima zote hizo sababu na yenyewe itakuja na maamuzi yake. Kwa hiyo hizo zinaweza kuwa ni moja ya grounds, moja ya sababu ambazo zinaweza kumfanya mtu akakata rufaa, japo zipo nyingi.
Okay.
Ndio.
Na pengine rufaa inakatwa kwa muda gani baada ya kutolewa maamuzi?
Yes, sheria ukiisoma inasema baada ya uamuzi kutoka mtu anatakiwa akate rufaa, ndipo zinaanza kuhesabika siku 45 baada ya maamuzi kutoka. Kwa hiyo maamuzi yakitoka leo unaanza kuakaunti zile siku zako 45 za kukata rufaa. Yes.
Na niseme tu kwamba ni nyaraka gani ambazo huwa zinahitajika wakati wa kukata rufaa, pale ambapo mtu anahitaji kukata rufaa?
Ni swali zuri sana. Unapokata rufaa, nyaraka ambazo zinahitajika mara nyingi ni uwe na hukumu yako, hiyo hukumu ambayo imetoka kwetu, lakini kuna kitu tunakiita mwenendo. Mwenendo tunasema ni proceedings. Mwenendo ndio utamuonesha huyo mtu. Mwenendo unajumlisha kesi ilipoanza, hata kama ilikuwa miaka miwili, ilipoanza mpaka ilipoisha. Kwa hiyo mwenendo ni moja ya nyaraka ambayo mtu anatakiwa kupewa, alafu apewe hukumu yake pamoja na tuzo. Tuzo tunasema ni decree. Kwa hiyo kupitia hukumu na mwenendo ndipo atakapopata sababu za kukata rufaa. Kwa hizo ni baadhi ya nyaraka ambazo mtu anatakiwa, na sisi tunampa tu ndani ya muda mfupi sana, nafikiri ndani ya siku 7 baraza linakuwa limeshamkabidhi kwa ajili ya hatua zake nyingine zaidi. Lakini japo kuna mwingine anaweza asikate rufaa. Kukata rufaa ni hiari ya mtu.
Na pengine kuna gharama zote zinahitajika wakati wa kukata rufaa.
Kukata rufaa kwa sababu ukishatoka kwetu ukienda mahakama kuu na kwenyewe kuna malipo ya serikali. Kuna malipo ya serikali.
Okay.
Kuna malipo ya serikali ambayo yapo rasmi. Kwa hiyo hayo yapo.
Ambayo ni nini sasa, ili tufahamu kama mtu anahitaji kukata zake rufaa anatakiwa kufanya nini na nini?
Japo sipendi kuiongelea taasisi nyingine ya maana mahakama kuu kule ni taasisi nyingine ambao wenyewe wana utaratibu wao, ila barazani kwetu ukiniuliza anapokuja mtu kufungua kesi anatakiwa malipo imekaaje, naweza kuelezea, lakini kwa kule ni taasisi nyingine, lakini ninachojua kwamba na yenyewe inalipiwa
Hiyo inakuwa hahusiani na nyie. Okay. Na kwa upande wa nyaraka, ni nyaraka gani zinahitajika kwa kukata rufaa?
wakati kwenda mahakama kuu.
Yeah.
Ndio nyaraka ambazo nimezitaja, sisi ambazo sisi tunampa, sisi tutampa hukumu, tutampa na mwenendo wa kesi. Na mwenendo wa kesi utamsaidia huyo mtu kujua kesi ilianzaje na mpaka imeishaje na kila kitu ambacho kiko kwenye hilo jarada.
Okay.
Kwa hiyo yeye ndio atakayechambua ni kipi kinamfaa akitumie kama sababu ya kukata rufaa.
Okay.
Ndio.
Na ni sababu zipi ambazo huwa zinapelekea rufaa ikataliwe ama ikubaliwe?
Okay. Swali zuri pia. Rufaa ikataliwe, kuna mazingira mengi. Inawezekana sababu ulizozisema wewe ambazo uliziandika kama sababu za rufaa, mahakama imeona hazifai, yani hazina mantiki. Kwa mfano, unaweza ukasema kwamba mahakama ilikuwa haina mamlaka ya kusikiliza, wakati ukiangalia jarada mwenendo mzima wa kwetu unaonyesha kwamba hiyo mali, hicho kiwanja kilikuwa ni cha milioni labda 150. Sasa na mimi hapa nimeshasema kwamba sisi mwisho wetu ni milioni 300. Sasa kama utasema hakuwa na mamlaka wakati kiwanja rekodi jalada inaonyesha kwamba ule mgogoro ulikuwa ni wa milioni 150, basi hapo obvious hiyo sababu itaferi, kwa sababu na rufaa mara nyingi hawachukui ushahidi mpya. Labda hilo ni pia elimu hiyo niitoe. Rufaa wanaangalia mapungufu ya mahakama ya chini. Kwa popote atakapokuwa anakata rufaa lazima atakuwa anajaribu kuonyesha mapungufu yaliyopo kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Kwa hiyo hakuna kutoa ushahidi mpya. Kwa hiyo tutakuwa wanaangalia, ukisema baraza lilikosea, halikuwa na mamlaka, Mheshimiwa jaji lazima apitie mwenendo mzima kujua ni wapi mahakama ilikuwa haina, baraza la ardhi lilikuwa halina mamlaka. Kwa hiyo mahakamani hawapokee ushahidi mpya kwenye rufaa. Kwa hiyo unakuwa unajaribu kuchallenge, kukosoa maamuzi ya chini. Yeah. Kwa hiyo mtu asije akasema tukifika rufaa tena nitaambiwa leta nyaraka, nitatoa nyaraka, nitapanga mashahidi. Hapana.
Ndio.
Kwenye rufaa hatufanyi hivyo. Kwenye rufaa tunaangalia maamuzi ya chini. Sababu zako lazima zilenge kukosoa maamuzi ya chini.
Na ni changamoto gani ambazo huwa wananchi wanakumbana nazo wakati wa mchakato wa kukata rufaa?
Okay. Changamoto wananchi ambazo wanakutana nazo wengi, akishindwa anatembea kwenye taasisi nyingine ambazo sio mahakama. Yaani unaweza kukuta anaenda kulalamika sehemu nyingine ambako naweza nikasema sio sahihi sana. Sasa anakuja kukutuka siku 45 zimepita.
Okay.
Sasa siku 45 zikipita, akirudi kwetu tunamwambia wewe, elimu tutakayompa tamwambia omba kuongezewa muda. Tafuta sababu ambazo kwako unaona zinafaa. Kwa hiyo pia nitumie hapa wasaa huu kuwashauri wananchi kwamba unapoona maamuzi ya baraza hujaridhika nayo, njia sahihi ni ya kukata rufaa, lakini sio kwenda kulalamika sehemu nyingine, kwa sababu mwisho wa siku utakaporudi utakuta tayari maamuzi, muda wa siku 45 umekwisha, na maana yake itabidi utafute sababu ya msingi ambayo ili kufanya Mahakama Kuu iweze kuelewa ni kwa kiasi gani, kwa nini kuweza kukata rufaa ndani ya muda.
Okay. Okay.
Ndio
Sasa katika kumalizia malizia hapa, mwananchi anawezaje kufahamu kwamba, yani kuwa na uhakika kwamba rufaa yake imelindwa?
kulindwa kwa maana
Yani kwamba si unajua mtu anaenda kukata rufaa, pale kuna mambo haya mawili, kumbuka kwamba anaenda kukatiwa rufaa pale, kumbuka kuna atakayeweza shinda na atakayeshindwa. Sasa ikatokea sasa mimi sasa naenda kukata rufaa, alafu sasa kumbuka kuna mwenzangu nyuma yangu ambaye naye hapendi hicho kitu. Sasa mnamhakikishia vipi ulinzi wake yule ambaye anaenda kukata rufaa?
Ulinzi wa rufaa yake kwa maana ya nyaraka.
Ndio.
Ninachoweza kusema japo hilo ni la Mahakama Kuu, lakini ninachoweza kuongea, siku hizi wana faili kwenye mfumo.
Okay.
Siku hizi Mahakama Kuu, mahakama ya wilaya zote wana mfumo. Kwa hiyo sasa hivi una faili kwenye mfumo. Kwa hiyo hilo swala, na uzuri swala la kimahakama ni swala ambalo liko wazi. Wewe utaletewa summons, ukionekana haupo sababu zitakuwa zimeonekana. Na kama upatikani, sheria inasema utaenda gazetini, utatangazwa kwenye gazeti.
La serikali.
Haya magazeti ya kawaida kama haya tunayosoma Nipashe, Tanzania, utatangazwa kwenye gazeti.
Okay.
Kwa hiyo ni mchakato wa kimahakama, ni mchakato ambao uko huru, uko wazi, yani hakuna kule kuviziana.
Okay.
Ndio maana akishamaliza rufaa anatakiwa kuletea nyaraka zake, na wewe uende mahakamani utapewa nafasi ya kujibu. Kwa hiyo niweza kusemea tu kwa haraka haraka kwamba iko wazi na hakuna kitu ambacho kitafichika, kila kitu kitakuwa wazi na utaletewa summons.
Okay.
Yes.
Kwa kumalizia kabisa, yani hapa tunamalizia sasa.
Sawa.
Ni unamshauri nini mwananchi ambaye hajaridhishwa sasa na maamuzi katika ukataji wa rufaa? Shakata rufaa hapo unatakiwa ufanye hivi na hivi, lakini sasa mwingine hajaridhishwa sasa.
Akishakata rufaa.
Unamshauri nini sasa mtu ambaye hajaridhishwa?
Na nashukuru swali zuri. Hapa nilikuwa nimeongelea kukata rufaa Mahakama Kuu, kwa sababu ukitoka kwetu unakwenda Mahakama Kuu.
Yes.
Lakini kama pia hujaridhika na maamuzi ya Mahakama Kuu, Mahakama Kuu sio mahakama ya mwisho kwa mujibu wa mahakama zetu. Kuna mahakama ya rufani, na ndio mahakama ya mwisho kabisa. Kwa hiyo kwa wananchi ambaye hajaridhika na maamuzi ya Mahakama Kuu, bado ana nafasi nyingine ya kukata rufaa mahakama ya rufani.
Okay.
Kwa hiyo ile ndio mahakama ya mwisho. Kwa hiyo asiseme Mahakama Kuu kwamba nimeshinda Mahakama Kuu basi mimi naishia hapa. Hapana, sheria bado imempa nafasi ya kwenda mahakama ya rufani kupinga maamuzi ya Mahakama Kuu kwa sababu ambazo anahisi yeye ziko sahihi.
Okay. Mimi nawashukuru sana kwa elimu hiyo kwa wananchi, na matumaini yangu kwamba watakuwa wameelewa kwamba namna gani wanaweza kukata rufaa, lakini pia hata kwa wale ambao wanashindwa, ni nini ambacho wanatakiwa kufanya, wale ambao wanakuwa wameshinda rufaa ni nini ambacho wanatakiwa kufanya. Tunashukuru sana kwa elimu hiyo na tuwakaribishe tena katika studio zetu za BMF 2 kwa elimu zaidi, ili kuhakikisha kwamba elimu hii inafika kwa wananchi na kuhakikisha kwamba wanapata uelewa juu ya mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na serikali yetu katika jamii nzima.